Naam, tuanze katika kaunti ya Mombasa ambapo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho aliungana na wakazi wa Mtongwe katika eneo bunge la Likoni kuwaliwaza baada ya moto kuteketeza nyumba 9. Familia hizo zilipoteza karibu kila walichomiliki kutokana na moto kusambaa haraka. Familia hizo zilitafuta hifadhi katika kanisa lililokuwa karibu huku ulinzi ukiimarishwa.
Imekuwa ni mshangao sana kwa sababu mimi niliondoka nikafunga mlango wangu nikaenda kanisani. Nilipopigiwa simu na jirani akaniambia nyumba imeshika moto. Kutoka kanisani kwetu ni mbali, kufika nilipata nyumba imeanguka. Sikujua chanzo cha moto ni nini na nikabakia tuputupu.
Lakini katika hali ilivyokuwa, kulikuwa hakuna means ya kuokoa chochote, sababu nilikuta watu wako kwa nyumba yake na mimi yangu ilikuwa imefungwa milango yote ya nyumba yangu na nyumba ya watoto. Kwa hivyo hakuna kitu nilisevu.
Tutawarudishia wale ndugu zetu walioathirika mipango ya kimaisha itakayowasaidia kurudi kwa njia ambaye ile hasara walioipata iwe ni katika kaburi la sahau, si namna hiyo? So tuko hapa kwa sababu ya ndugu zetu, na tuwaambie pole. Tutang'ang'ana kwamba yale ambayo yote yanahitajika kufanyika yatafanyika ili wapate msaada. Na niwaambie watoto wao warudi mashule kuanzia kesho, kesho kutwa tuangalie mipango, watapata nyumba namna gani kuishi tena vile walivyokuwa wanaishi kama zamani, sivyo? Na hasara yote ambayo mmepata niwaambie poleni, poleni sana, na Mwenyezi Mungu atawasaidia mupate njia muwafaka zaidi ya ile mliokuwa pale zamani.
Tuelekee katika kaunti ya Kirinyaga sasa ambapo ugomvi kati ya gavana wa Kirinyaga Joseph Ndathi na baadhi ya wawakilishi wa wodi wa bunge la eneo hilo umeongezeka huku wawakilishi wa wodi wakiapa kutatiza mpango wake wa kugombea muhula wa pili. Wakiongozwa na naibu gavana Julius Njiri, wawakilishi wodi wamedai kwamba gavana Ndathi anaongoza kaunti bila kushauriana na viongozi wengine wa kaunti. Kwenye hotuba zao katika kituo cha kibiashara cha Kamweti Kerugoya, wanasiasa hao wametisha kuwahamasisha wapiga kura katika kaunti kumbwaga Ndathi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Miongoni mwa tuhuma wanazomlimbikizia gavana Ndathi ni kwamba ni jamaa anayependa kujitenga huku akifanya maamuzi muhimu peke yake.
Tunafanya kulima mabarabara, kuweka mataa, wanasema tusiweke. Tuweke wapi? Sudani? Tuweke Uganda? Hapa tutaweka.
Tuko na grupu mbili. Tuko na grupu ngapi? Grupu moja ni grupu ya kuiba pesa ya umma. Ni grupu ambayo haijali maslahi ya wananchi. Ni grupu ambayo haitaki kuweka dawa kwa hospitali. Ni grupu ambayo haitaki wananchi walimiwe barabara. Tuko na grupu ingine pande hii. Grupu hii ni grupu ambayo inataka amani Kirinyaga, grupu ambayo inaleta maendeleo, grupu ambayo inalima barabara zetu, na grupu ambayo inasaidia mwananchi wa kawaida hata wale wagonjwa. Sawa sawa.
Kwingineko, mwanamke mmoja katika eneo la Loitoktok anahesabu hasara baada ya moto kuteketeza nyumba yake na kila kilichokuwa ndani. Inadaiwa kuwa moto huo ulisababishwa na utata wa stima. Hii hapa taarifa hiyo.
Ulikuwa ni moto uliowaka ungedhani ni jahanamu. Mabaki yote ya nyumba iliyokuwa ya mama huyu mkongwe yakiteketea pasipo kutambulika, ukiwa ni moto ulioanza kama mzaha wa utata wa stima na kusababisha vyote vilivyokuwemo kuteketea. Vijana waliopata ripoti kuhusu moto huo walifika katika eneo hilo na kuzua sarakasi. Badala ya kutumia maji kuuzima, walianza kutupa mawe wakilenga nyumba hiyo.
Na ningeomba tu kuuliza wananchi pia wajaribu kujitahidi, tujaribu kujenga nyumba permanent, kwa sababu tunapojenga nyumba za mawe tunaona kama hii ingekuwa ni nyumba ya mawe saa hii tungekuwa tumeokoa vitu nyingi, kwa sababu nyumba ya mawe pia Haiwezi kuteketezwa kama vile hii ambao inateketezwa.
Likiwa ni tukio lililofanyika katika eneo la Loitoktok, wakazi hao wakielekeza kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti ya Kajiado kukosa gari la zima moto. Mama huyo alipata vitu kidogo kutoka kwenye moto huo, akitaja hasara yake kuwa kadri ya shilingi 100,000. Saida Swaleh, KTN News.
Naam, wakazi wenye hasira wameiteketeza matatu moja katika mtaa wa Kaptembwo baada ya kumgonga mwendeshaji mmoja wa bodaboda. Dereva huyo wa bodaboda alikuwa amembeba msichana mdogo wa umri wa miaka 8 aliyejeruhiwa. Msichana huyo kwa sasa amelazwa katika hospitali ya Nakuru Level 5 akiwa katika hali mahututi. Inaripotiwa kuwa matatu hiyo ilikuwa ikiendeshwa kwa kasi ya kupita kiasi. Kulingana na OCPD wa Nakuru Joshua Omukata aliyethibitisha ajali hiyo, amesema ilisababishwa na kukosa makini kwa dereva huyo, na wakazi hao waliojawa na hamaki walimgeukia dereva huyo na kisha kuiwasha moto matatu hiyo. Naam, kwingineko kulikuwa na sherehe katika kijiji cha Marira Kigumo baada ya jamaa mmoja aliyekomesha masomo yake awali katika chuo kikuu kwa sababu ya ulevi kufuzu kwa shahada ya kwanza. Wanakijiji wa Marira walielezea furaha baada ya mafanikio ya Jesse Njuguna Mbuthia ambaye awali alishindwa kusoma akiwa katika chuo kikuu kutokana na ulevi. Mbuthia ambaye sasa na umri wa miaka 34 aliacha masomo katika chuo kikuu cha Egerton, lakini amerejelea masomo baada ya kuacha ulevi. Jamaa huyo amekuwa mmoja wa wengi waliofuzu kwenye mahafala ya wiki jana katika chuo kikuu cha Mount Kenya.
All the time. Ona rĩu nĩ mwega reke ũhoro wa graduation yake today yakwĩra no nginya ngerie gũcommit nĩguo tũkorwo twĩ hamwe.
Alikuwa nakuja na nguo ikiwa safi na isio, naosha nafua. Watu walikuwa wamenidharau juu nilikuwa tu nasifua namwekea ikiwa safi, sikumdharau, nilikuwa nampenda. Naomba Mungu, nasema kama ni mimi nimekosea, nimekubali makosa yangu.
Naam, tukisalia na masuala yanayofungamana na hayo, unywaji wa pombe haramu na ulevi umeshuka kwa 70% katika kaunti ya Nyandarua tangu kuanza kampeni za kukabili utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu. Viongozi katika eneo hilo wanasema hali hii inatokana na misako ya wanaotengeneza pombe haramu ambayo iliongozwa na wabunge kwa ushirikiano na maafisa wa utawala. Aidha, hatua ya vijana kuanza kushiriki michezo ili kuepuka unywaji kupita kiasi na ulevi imechangia katika kupungua kwa ulevi. Hata hivyo, wakazi wa Nyandarua wangali na wasiwasi kutokana na uvutaji wa bangi kuanza kuongezeka. Sasa wanatoa wito kwa idara ya polisi kuinua mjadala dhidi ya wanaouza bangi katika eneo hilo.
They're doing a very good job because these are most of the youth who are playing here. They are the ones which we rescued from the drug menace. And now at least this company has done a great job because it's giving back to the society by way of making sure that these young men, our youth, are quite busy in sports so that they don't go back to where they used to be. So I would kindly urge our governor and through the county government to at least help this Moki Sacco through all the cooperative initiatives. They should fund it because it is an exception of its own.
The only problem we have now is the drug menace, which we are trying to come up with a strategy to fight it off.
Cha pombe sasa tumeingia kwa sekta ingine ya maziwa, ambapo walisema kama lazima tukunywe basi tukunywe maziwa. Na kusema ukweli, mtu yote ambaye alikuwa mlevi bado koo zake ziko, bado koo zake zilikuwa zinataka kitu. So tukachukua option tukaingia pande ya maziwa, whereby tunaweza kuuza 100 liters every day, but we have no, tunataka to achieve 300 by kurecruit hawa vijana wengine wako kwa pombe, wote waingie watu join, tukue watu wa kuuza maziwa.
Na tukielekea katika kaunti ya Garissa sasa, baadhi ya wazazi katika kaunti hiyo wameingiwa na wasiwasi baada ya watoto wao kutoweka nyumbani, huku ikihisiwa kwamba huenda wametorokea Somalia kujiunga na makundi ya kigaidi. Jumla ya vijana watano katika kaunti ya Garissa hawajulikani waliko, huku mkuu wa usalama katika eneo la kaskazini mashariki Mohamed Saleh akithibitisha visa vya vijana kutoweka nyumbani. Hamza Yusuf anaarifu.
Familia za Mohamud Abdi Dakane, Sharmar Kenur, Somane Ali, Dubane Ismail na Mohamed Mohamud wanapiga gumzo kuhusu ripoti kwamba vijana hawa tayari wameingia Somalia.
Daraad
Kabla ya kupanga safari yao, Somane alimwarifu babake kwamba atakwenda kambi ya wakimbizi ya Hagardera ili kutafuta shehena ya bidhaa za duka hili.
waxaan ku ogaaday kabtanaan joogay ma dhaafine.
Wakati ambapo hajarudi na imefika usiku, nimeshuku kwa sababu si kawaida yake.
Baada ya kupiga simu kadhaa na ngoja ngoja ya muda, hatimaye walipata taarifa kuwahusu vijana hawa.
Tagay hadda meel ay ku sugan yihiin Kismaayaa lagu sheegaya hadda taagnida.
Wameonekana Kismayu na mtu wa nyumbani. Kinachonishangaza ni kwamba hakuwa na fikra kama hizo.
Chanzo kikuu cha kutoroka kwao inakisiwa kuwa ni ukosefu wa ajira, ugumu wa kupata vitambulisho, huku wakidhalilishwa na vyombo vya usalama kila tukio la kigaidi linapotokea eneo hili.
Mtazamaji, inaarifiwa kwamba kabla Somane na wenzake hawa kuenda Somalia, alikuwa akiendesha biashara hii ndogo, na labda aliona kwamba huenda akapata kazi kubwa zaidi katika nchi ya Somalia. Wasiwasi kubwa kwa wazazi wake ni kwamba huenda mtoto huyo akachanganywa akili na kujiunga na makundi mabaya.
Vijana hawa ambapo walitoweka siku 5 zilizopita wameibua hisia kali miongoni mwa jamii.
Hakuna makazi. Mtu ukimchagua hawezi leta maendeleo. Sasa watoto wamekosa namna, ikawabidi watoroke Somalia mahali watakapopata kazi.
Na wale wengine ambao wamebaki, si wataiga mfano.
Wale wamebaki wakisikia wale hawajarudi, wataona tu kama wako na makazi mzuri na wana maisha mzuri kuliko ile ya hapa, na lazima wataenda pia.
Kinachobainisha kwamba suala hili huenda likawa zito zaidi, tulikutana na kundi jingine likiwa tayari kusafiri, mwanadada huyu akiwa mmoja wao.
Ikiwa mzuri tunaenda, kwa sababu sisi hatutapata kazi hapa na tunakaa tufanye aje na tumesoma. Serikali kutupatia kazi tunakaa, kama hatuwezi pata kazi tunaenda Somalia tukipata kazi.
Tangu kupotea kwa vijana hawa, mama huyu ambaye ni mmoja wa wazazi hajala na kupumzika, huku akituuliza iwapo tunaweza kumpa suluhu ya haraka. Msimamizi wa usalama katika eneo la kaskazini mashariki, Balozi Mohamud Saleh, ameanzisha uchunguzi dhidi ya matukio haya. Kumbukumbu za awali zinaonyesha kwamba ni wachache tu hurejea, huku asilimia kubwa ya wanaotorokea taifa hilo wakiishia mkononi mwa wahalifu au uharamia. Hamza Yusuf, KTN News, Welmarer, mpaka wa Kenya na Somalia.
Naam, tukisalia na suala hilo, hivi sasa tunaungana kwa njia ya simu na mwanahabari wetu wa Garissa, Hamza Yusuf. Hamza, umeweza kutaja familia mbalimbali ambazo zinawatafuta wapendwa wao, labda kama unaweza kutueleza kama una idadi ya wanaoripotiwa kuwa wamepotea, utueleze.
Asante sana Mashirima. Hali ni kwamba visa vya watu kutoweka hususan vijana vimekuwa katika eneo hili la kaskazini mashariki hususan Garissa kwa muda. Hatuna idadi kamili, lakini unakumbuka kwamba tumeweza kufanya taarifa mbalimbali kuhusiana na watu hawa kutoweka. Mwaka mmoja uliopita msichana mmoja ameweza kutoweka na hadi leo hajarejea. Ni baadhi tu ya watu ambao wanakisiwa kwenda sehemu zingine na mpaka sasa wako mafichoni. Kwa hivyo hatuna idadi kamili, lakini inaonekana wenye wamepotea ni wengi.
Naam, Hamza, hisia haswa za familia kama kina mama wa watoto hawa ambao wanapotea ni gani kuhusiana na ni kama watoto hawa wanachukuliwa kwa lazima ama wanaondoka kwa hiari? Maanake nimeona msichana mmoja katika taarifa yako akisema kuwa kuna ukosefu wa kazi katika maeneo wanayoishi, kwa hivyo wanaondoka wenyewe kuelekea katika nchi zingine kama Somalia kutafuta ajira. Labda hisia za wazazi ni gani?
Wazazi wana uchungu sana kwa sababu tatizo kubwa ambalo imelazimu vijana wengi kutorokea mataifa mbalimbali kama Uarabuni au hata nchi ya Somalia ni kwamba hawana ajira na pia hawana vitambulisho. Kwa hivyo imekuwa vigumu wao labda kustahimili uchungu wa kutokuwa na kazi na labda kutokuwa na vitambulisho. Ni hali ambayo wenyeji wa eneo hili wameijadili, wameweza kuwasilisha pia kwa idara husika kupewa vijana hawa kazi na ajira, lakini imeonekana kwamba mara nyingi hawapati majibu ya kuridhisha. Kwa hivyo na mara nyingi inakisiwa kwamba ni wanapata mafunzo au ushawishi kupitia mtandao wa kijamii ya Facebook, Twitter. Mara nyingi inaonekana kwamba huenda wanapotoka kupitia kwa mtandao wa kijamii. Mashirima.
Na kuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa haswa na wazazi ama viongozi wa kaunti katika eneo hilo ili kuwashawishi wale vijana walioko wasije wakashawishika kuondoka nchini ama labda kuondoka na kukosa kuwajulisha familia zao?
Kulingana na ripoti kama nilivyosema ni kwamba wazazi wa watoto hawa wameweza kuwasilisha au kuandika ripoti kwa vituo ambavyo vilikuwa karibu katika eneo hilo, na wanaomba tu, kilichobaki sasa ni kuomba tu serikali kuweza kurudisha, kwa sababu hawana ile masafa, hawana ile labda mawasiliano na wale watoto, kwa sababu ni kama wiki moja sasa kuondoka kwao, na hawana habari kamili iwapo wapo hai, iwapo wameangamizwa au tayari wameweza kujiunga na makundi mabaya. Kwa hivyo bado hisia mseto ipo kuhusiana na kutoweka kwa watoto hao. Mashirima.
Naam, familia hizo mara tu zinapotoa taarifa kwa vyombo vya usalama kuhusiana na kupotea kwa watoto wao, labda vyombo vya usalama vinataja changamoto gani katika kujaribu kuwatafuta watoto hawa?
Nimeweza kuzungumza kwa njia ya simu na Balozi Mohamed Saleh ambaye ni mratibu wa usalama katika eneo la Kaskazini Mashariki, ambaye anaeleza kwamba wameweza kuanzisha uchunguzi kuhusiana na visa hivi. Hata hivyo imekuwa sasa visa hivyo vya watu wengi kutoweka na hususan vijana vimeweza kupungua kwa sababu amekuwa na uhusiano wa karibu wa kutaka kujua hususan ni lini inasababisha watu hawa kutorokea mataifa ya jirani, na ametueleza kwamba watahakikisha kila wawezalo kwamba wataweza kurudisha wale ambao watausikiza wale ambao watausikiza maneno yao. Mashirima.
Naam, asante sana Hamza Yusuf hapo kutoka kaunti ya Garissa akiwa anatueleza zaidi kuhusiana na ripoti za mara kwa mara kuhusiana na vijana kutoweka makwao, wengine wanasemekana kuondoka kwa hiari katika juhudi za kutafuta ajira, na wengine wanasemekana kuwa wanatoweka tu bila kutoa taarifa kwa wazazi ama hata jamaa na familia. Tunaendelea na taarifa zaidi katika muda usio mrefu, lakini kwanza napumzika kidogo, usiende mbali. Nasema huyo nani Kirui, wajua kwa WhatsApp imeandikwa kuwa he's following up Mutava. So ukiniambia ni IEBC unanichanganya kwa sababu hapa haijaelezwa ni nini. Na ni sawa tu, wacha aondoke cause we can't nini. Tumerevise zile ambazo tumerevise. Hiyo sasa sijui by the way, cause mi nafuata what also on WhatsApp. If he hasn't told me, nafuata nini? Running order haijaandikwa, imeandikwa tu live cross I&M. That's just like writing nuts up. You understand? Yeah.
La mtangazaji mpendwa na mpenzi mtazamaji. Huwa nasema mtazamaji tu. Hapana. Wewe hata sijui nikuite nini. Haya, sawa, nimeitika. Ai. Haya ya maandiko si tutapendana tu. Si ni Yesu aliamua hivyo. Mkataba wa nini tena? Ai. Ai. Ah ah. Ah ah, sitaki. Sitaki. Ai. We ni mjinga. Uko down sana bedeni. Uko down sana. How now? How? How? Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia moja kwa moja katika sehemu yetu ya leo nyanjani, ambapo mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru ni miongoni mwa mbuga maarufu barani Afrika. Lakini licha ya sifa hiyo, Wakenya wengi bado hawajaichangamkia ifaavyo. Ili kufahamu hali hii inatokana na nini, mwanahabari wetu wa Nakuru Victor Ugali alifanya mazungumzo na mkuu wa mbuga hiyo Dickson Ritan. Mazungumzo hayo ndiyo anatupambia leo nyanjani alasiri hii.
Karibu tena kwa makala mengine ya Leo Nyanjani. Hii leo tuko kaunti ya Nakuru katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru, na mgeni ambaye atatupambia makala yetu hii leo si mwingine ila ni msimamizi mkuu wa mbuga hili ambaye ni Dickson Ritan. Atatuelezea mbuga hili, ukubwa wake, maswala ambayo yanapatikana katika mbuga hili, uhifadhi wa mazingira na mbuga lenyewe, na jinsi wamepata kutatua maswala mbalimbali kama vile mzozo baina ya binadamu au jamii zinazoishi kando kando ya mbuga hili na wanyama. Na tukianza na swali la kwanza, Bwana Dickson, tueleze tu mbuga hili kidogo, historia kuhusu mbuga hili la wanyama la Ziwa Nakuru.
Kwa jina mimi naitwa Dickson Ritan, mimi ndio msimamizi wa hii mbuga ya Ziwa Nakuru. Hii ni mbuga moja muhimu sana katika hii nchi kwa sababu ya mambo ya uhifadhi ya wanyama. Hii mbuga kwa size ama kwa ukubwa wake ni kilomita 188 square, 108 kilomita square. Hii mbuga ni mbuga ya kwanza kuweza kuwa mahali ya kuwekwa faru. Hiyo ilikuwa ni mwaka ya 1987, 1987. Na hii ndio mbuga muhimu sana inajulikana. Hii ndio mbuga ambayo imeweza kuwa mzuri kwa mambo ya kuweza kuweka faru, faru nyeusi na nyeupe yote iko kwa hii mbuga, na hapa ndio tumeweza kutoa hao faru kupeleka sehemu zingine penye sasa zinaendelea kuongezeka, inatolewa kupeleka sehemu zingine ya nchi, na hivyo ndio tumeweza kusambaza faru katika hii nchi yetu ya Kenya. So hii ni mbuga muhimu sana.
Kuna mizozo ambayo inapatikana mara kwa mara, labda unapata mnyama ametoka ameenda kwa shamba ya mtu ambaye ama jamii ambazo zinaishi kando kando ya mbuga hili, na inaleta mzozo, watu wanaandamana, wanataka kuangamiza wanyama. Labda maswala kama hayo mmekuwa mkiyatatua vipi ama kwa njia gani?
Tumekuwa na hiyo changamoto ya mambo ya uchafu kutoka sehemu ya jiji la Nakuru, na tumejaribu kuelezea wananchi kwa njia ambayo wanaweza sitisha hii mambo ya kuwa na Mazingira safi. Serikali ya kaunti ya Nakuru wamekuwa pamoja na sisi katika hiyo mpango ya kuweza kuhimiza wananchi kwa ni muhimu wakuwe kwa mazingira mzuri. Zaidi zaidi huyo mkurugenzi wa mazingira wa kaunti, Dr. Huyu anaitwa Kiogora, amekuwa mbele katika hiyo mambo ya kung'ang'ana kujaribu kuona kwamba hii jiji na hii mambo ya shida ya uchafu kutoka kwa upande ya town kukuja sehemu ya mbuga inashughulikiwa, na tunafanya kazi pamoja nao, na hiyo ndio tunaashiria. Na tungependa tu kusihi wananchi ambao wanaishi karibu na wale wako na hizo factories ambazo zinatoa uchafu wawe wanaweza kuelekeza kwa mahali ambazo zinakubalika, isikuwe zinakuja kwa mbuga. Hii kwa sababu inaweza kuathiri wanyama wale wanakaa kwa maji, ambaye ni muhimu naye kwa sisi kama wanyama kama ile wanaitanga hippos wanakaa kwa maji. Wanyama wengi wale wanakaa kwa maji wanaathirika sana kama uchafu, zaidi zaidi ile ya kutoka kwa mafactory inaleta madhara mengi sana kwa wanyama. Kwa saizi tuko na mipango kadha wa kadha ambayo tunafanya na serikali ya kaunti kuona kwamba hii mbuga hadhi yake isiathirike kwa sababu ya uchafu. Tumekuwa na hiyo mambo ya kusafisha mazingira sehemu ya town na karibu na ndani ya mbuga, zile zimeweza kuingia mbuga kwa mara mingi sana tukisaidiana na serikali ya kaunti. So tuko na hope ama tuko na hiyo imani kwamba hii jiji la Nakuru itakuwa jiji moja bora sana kama watu watazingatia hiyo mambo ya kuweka mazingira kwa ile hali inakubalika.
Kuna tabia ambazo sisi raia tuko nazo, ama sisi wageni ambao tunakuja ama watalii. Unapata mtu anataka labda alishe mnyama, iwe ni kama nugu, ameona ana switi, ana ndizi, anataka kumpatia. Na nimeona kuna kibao pale ukiingia kwenye lango kuu umesema watu wasipatie wanyama chakula. Lakini huenda matukio kama hayo yatatokea. Ungependa kuwapa mawaidha gani watalii ama watu ambao wanakutizama ili wajue madhara ambayo yanatokana na tabia kama hizo ambazo tunaweza ona ni ndogo lakini mwishowe zitakuwa na madhara makubwa maishani mwetu ama katika watu ambao wanakuja hapa katika mbuga hii?
Masuala kama haya ni kosa kulisha wanyama wa pori, zaidi zaidi wale wako karibu na binadamu kama vile nyani ama tumbili, kwa sababu wako pale kujitafutia chakula. Wakati hao watakuwa wamezoeshwa na wananchi kupewa chakula, hiyo ndio inaletanga shida, ndio inaleta mzozo kati ya binadamu na wanyama, kwa sababu watakuwa wamezoea watu, wanajua watu kama uko na chakula wanaweza nyang'anya, wanaenda manyumbani kutafuta chakula. Ni sababu za tabia zetu ambazo hii wanyama wanaweza kosa kufuata ile mienendo yao ya kawaida ambayo wanajitafutia chakula kwa hiyo sehemu ya pori bila kuenda kung'ang'ana na wananchi huko nje. So sisi tumechangia kwa njia ingine ama vile hii mzozo kati yetu na wanyama, zaidi zaidi ya wanyama kama nyani na tumbili, sababu tukizoesha hawa chakula hata watajua ile sehemu ya kwenda kutafuta chakula ni mahali iko binadamu.
Kuna hili swala la uwindaji haramu au poaching kwa lugha ya Kimombo. Sijui kama matukio, nafahamu kuwa mmekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwa maswala kama hayo yameisha. Lakini sijui kama maswala kama hayo mmeweza kuyapata hapa katika mbuga ya Nakuru, na kama yapo mmeyatatua vipi, ama kama watu mmepata kuwashika ili kuhakikisha kuwa wanyama wetu wanaishi vizuri na wanaweza kutuletea zile hela za kigeni watalii wanakuja hapa, wakija hapa mjini Nakuru.
Mashida kama hiyo ya uwindaji haramu ilikuwa hapo awali, ilikuwa ni changamoto kubwa sana katika hii mbuga, lakini kwa saizi tumeweza kumanage hiyo mambo ya uwindaji haramu kwa njia mingi, kuongelesha wananchi, kuweza kuelewa umuhimu ya wanyama na kuweka naye mambo ya security ama kulinda wanyama kwa njia ambaye sio rahisi mtu kuingia kwa mbuga. Na kwa saizi karibu sasa inaelekea mwaka 2 hivi hatujaweza kuwa na shida kubwa sana ambayo inahusiana na mambo ya uwindaji haramu hapa ndani ya hii mbuga. Na hiyo tunasema ni shukrani kwa wananchi kwa kuweza wale wa Nakuru hapa hivi wamekuwa watu wa muhimu sana kupatia sisi habari kama kuna mtu geni ambaye pengine tunaona ako na lengo ya kutaka kuingia mbuga, na tumefanya kazi kwa njia mzuri sana na wananchi wale wanazunguka mbuga na kuelezea uzuri. Hiyo ndio imekuwa tunaweza sema ndio imeleta hii mafanikio yote.
Hii si kazi ya mtu mmoja, hii wanyama ni ya watu wote wa Kenya, na sisi mpaka tufanye kazi pamoja na nyinyi, na wale wameweza kutusaidia tunasema shukrani kwa kujua kwamba hii wanyama ni ya watu wote, na hiyo ndio imesaidia hii mambo ya uwindaji haramu kwenda chini kabisa. Sio hapa Nakuru tu peke yake, nafikiri ni kwa Kenya mzima. Kwa saizi ile mambo ya kuwinda wanyama, kuua wanyama kiholela kwa hiyo njia ya kutafuta sehemu ambazo zinaweza uzwa za wanyama imeenda chini kabisa kulingana na vile tunaangalia. Na sisi kama watu ya Ziwa Nakuru tunaona kama hiyo imepungua kabisa.
Kuna misimu ambayo tunafahamu wageni wanakuja, watalii ni wengi. Labda ni misimu zipi ama ni msimu upi ambao unaweza sema mbuga hii inapata wageni wengi sana?
Tukiangalia vile wageni wanakuja kwa saizi, tuko na hope kwamba mambo itakuwa mzuri. Lakini unajua hii mambo ya kutembelea mahali ni kitu ya mtu tu kujifurahisha. Kama kuna shida ambayo itatokea, italeta shida, lakini mambo ikiendelea kuwa mzuri hivi kwa nchi itakuwa ni vyema kabisa, na tunatarajia kuona kwamba wageni wataendelea kuongezeka zaidi zaidi wakati ya high season. Na wale wetu wa Kenya naye wajue nchi yao. Ni mzuri wa Kenya watembelee mbuga zao, wajue mbuga zao iko nini, imelindwa namna gani. Najua sio mzuri sana tu kuona hii maneno kwa TV ati iko mnyama fulani fulani. Zingine ni muhimu hata ujionee na macho, ndio hata wewe ushuhudie hii mnyama kweli inaongelewa iko ama hakuna. Jua ni muhimu sana mtu kutembea hapa Nakuru, kutembea kama pale sehemu za Amboseli, sehemu za hiyo kama watu ya Nairobi ni rahisi kutembelea hapo Nairobi Park. Hiyo mbuga ya Nairobi sio mbali sana nao waone wanyama wale wako pale, na wajifurahishe kutoka hata hiyo sio ni saa zingine tu ni kubadilisha hali ya kukaa kama weekend moja, tembelea mbuga moja ukajionee vile mbuga iko, sababu ni mahali mzuri sana, utafurahia. Utaona hata mnyama pengine ulikuwa hujawahi ona hata kwa maisha yako, iwe ni kubwa ama ni nyama ndogo. Hata kuna pengine mtu hajaona fisi kwa maisha yake, ukiona fisi sio ile anaonanga kwa picha. Na saa zingine sisi wenye tumekaa kwa hii mbuga kwa zaidi ya miongo mmoja, hakuna siku tunaweza sema tumetosheka kuona wanyama. Kila wakati ukienda kuona unaona kitu ni mpya. Ukienda ukitembea unaona tabia ya mnyama, unaona vitu mingi, unaona ndege, unaona nyoka, unaona nini. Yaani ile vitu hakuna siku unaweza sema ni mimi nimeona kila kitu. Leo unapata ingine imekaa namna hii, unapata wengine wanacheza, unapata wengine wanafanya nini. Hiyo ndio inafanya sisi hata tunaona ni hii kazi ni kazi mzuri. Kwa mbuga watu hawatakiwi kuwa kuna shuka kila mahali. Kuna sehemu ambazo tunajua hazina athari mingi ya wanyama, ndio tumesema ni picnic sites. Hapo ndio watu wanaweza kushuka na kuangalia wanyama kwa mbali, lakini sio kushuka kila mahali. Na ndio tunasema watu waingie mbuga na magari ambazo sio wazi, ndio wasiweze kudhuriwa na wanyama. Ndio tunasema magari kama ile iko tour vans ama hizo magari zingine ambazo ziko closed. Lakini sisi wenye tumezoea kukaa na hao wanyama tunajua tabia ya kila mnyama. Kama ni ndovu tunajua vile tutaepuka athari zake. Kama ni mambo ya kujua harufu, kujua mahali kuna mnyama ambaye unaweza panda miti, kuna mwingine hauwezi panda miti. Kuna ile ukiona unaangalia mahali upepo inaelekea, unaepa usielekeze upepo ama harufu yako kwa mnyama, ndio mnyama apate hiyo hasira ya kutafuta hii ni nini na toka pande hii. So kila mnyama kama ni simba, mkionana na simba kuna vile tunatakiwa kukaa. Hakuna kukuwa na uoga, hakuna kukimbia. Ukiona simba unajipanga kulingana na tabia ya kila mnyama. So kila mnyama kuna tabia zake tofauti tofauti.
Natumai umepata kujua maswala ya mbuga hili la Ziwa Nakuru au maswala kuhusu wanyama, kwa sababu maswala ambaye Bwana Dickson ametuelezea si ambayo yanapatikana hapa, lakini maswala kama ya kujikinga, jinsi sisi kama wageni ama watalii tunapaswa kujiendesha. Ukija hapa mbugani usiwe na tabia ama uzoefu wa kuanza kulisha wanyama, hivyo hilo halijaruhusiwa na sidhani kama litaruhusiwa. Na hapa katika mbuga ya wanyama ya Nakuru barabara zimetengezwa. Wewe kama ni mtalii unataka kuja kutembelea kaunti hii ya Nakuru, umekaribishwa na ni shilingi 600 pekee, si hela nyingi, na Kila Jumamosi ama kila wikendi kuna basi iko pale mjini na inabeba watu ikiwaleta hapa mbugani, wanapata kuona. Kwa hivyo ni pahali pema, na kuna swala ambalo limeibuka, swala kuhusu mzozo baina ya jamii zinazoishi kando kando ya mbuga hili au karibu na mbuga hili, na ni swala ambalo wametuelezea kuwa wanapata kuzungumza na wakaazi wa maeneo haya, wanawaelezea kuwa jinsi wanyama wanavyopaswa kulindwa ama jinsi wanyama. Lakini pia kuna swala ambalo wamesema kuwa mbuga hii imezingirwa na ua, kwa hivyo maswala kama hayo hayatatokea ama hayatashuhudiwa kila wakati hapa katika kaunti ya Nakuru. Na kutoka kwangu mie Victor Gale, mgeni ambaye ametuambia makala haya, Dickson Ritana ambaye ni msimamizi mkuu wa mbuga hili la wanyama la Ziwa Nakuru, mwenzangu Peter Kimani na wote ambao tulishirikiana nao katika kuandaa kipindi hiki, akiwemo Alex Kiprotich na huduma kwa wanyamapori nchini. Sina la ziada ila kurejesha studio.
Victor Ogale hapo akitupambia makala ya Leo Nyanjani, akiwa anaeleza kuwa huna sababu ya kukosa kuzuru nchi yako, kwani ametoa maelezo ya jinsi ambavyo hata usafiri unaweza kuwa rahisi wakati ambapo una muda wa kwenda kuzuru mbuga ya Ziwa Nakuru. Tukiachana na hayo basi, kwenye sehemu yetu nyingine maarufu hapa kwenye Leo Mashinani, kwenye sehemu ya usemi wako, tunawapa nafasi wakazi wa kaunti ya Embu hii leo kutoa kauli zao kuhusu ziara ya viongozi mbalimbali humu nchini, huku wa hivi punde akiwa ni Waziri Mkuu wa India Narendra Modi.
Nataka tu kushukuru Rais wetu Uhuru Kenyatta kwa vile tunaona matunda mema yakitoka nje. Ile safari amekuwa akienda, tushaona ashaenda India, ashaenda Israel, na wakati anaendanga nje, anatokaga nje, anaendanga na wafanyi biashara, na tungesema tu aige hiyo mfano, na zaidi arudi mpya hapo mashinani, avute wengine waende pamoja. Yale matunda ningetaka kusema tumepata ni yale ya Prime Minister wa Israel alitembelea Uhuru, alikuwa kwake na yeye akakuja hivyo hivyo, na alikuja pia na wafanyabiashara, na mengi yakasemekana na tukashikana, na atatusaidia, akasema atatusaidia kwa ukulima na pia kwa security. Juzi tuliona Prime Minister wa India, na yeye alikuja na matunda mengi na mambo mengi sana. Tupenda kushukuru sababu ya hiyo mambo ya kansa, na ile pesa hasa alisema atasaidia SME ya biashara, ile loan.
India wametembea hapa Kenya. Ukweli ni kwamba ni kitu ingine ya maana sana, kwa sababu inasemekana tangu mwaka wa miaka ya 80 hakuna waziri mkuu wa India amewahi kuja hapa. Tena ni miaka mingi sana imepita, hata ni kama hatujawahi kusikia waziri mkuu wa Israeli amekuja hapa Kenya. Hiyo inamaanisha kwamba wako na confidence na kuna kitu wameona ambapo iko Kenya na yenye haiko Ethiopia, haiko Somalia, haiko Uganda na haiko Tanzania, lakini wameiona Kenya. Ndio maana wamekuja. Tena ni mzuri sababu wagonjwa wetu wengi sana huwa wanatembea kila wakati, wanatoka hapa wanaenda wapi? Wanaenda India. Si ni mzuri waone ni nani anasimamia hiyo India. Live live. Si mambo na kuwa wanamuona kwa TV ama kwa nini nini. Tena kuna kitu kingine wamefanya ya maana sana. Hiyo safari ya huyo Prime Minister wa India, waziri mkuu wa India, imeleta mafanikio katika nchi hii, sababu wakati amesema atatusaidia na machini moja ama mbili ya kansa, hiyo ni kitu kingine ya maana sana. Kwa hivyo hata safari kwa njia moja ama nyingine zile ambazo tunakuanga tukitembea tukienda India zinaweza kukatika.
Visit ya Prime Ministers imeweza kusaidia. We must say it is beneficial to us as Kenyans. The striking of deal on the screen, on the cancer screening, cancer issues zimekuwa mingi sana in Kenya. So striking of that deal imeonyesha wako na confidence with the government of Kenya, and we are happy that our people will benefit. We are also happy that the security is also improved, because security is paramount in our life, and especially as women. So we are happy that the trip was able to enhance the security.
In our country, and we are happy, and we are also calling upon many, many, many countries to come on board. Kenya is peaceful. They come on board. We join hands together. We see to it that our people are living comfortably.
Minister wa India, it was of good beneficial because people in Kenya are suffering because of cancer. And now that they say they are going to build a cancer like kind of a hospital, it will be of good benefits to Kenyans because Kenyans are suffering, wengine hawana pesa, so watafaidika. Watafaidika because like I buried my mother-in-law 2 months ago because there was no help in Kenya. They are delaying when it comes to cancer. So I think it was of good help.
Sehemu ya usemi wako hapo ambapo wakazi wa Embu walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na ziara za viongozi mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, na ni hoja ambayo itakuwa inaendelezwa katika taarifa za jukwaa la KTN mwendo wa saa 12 na Zubeida Koome. Hutaki kukosa, maana anauliza kama ziara hizi za iwe ni Rais Uhuru Kenyatta kwenda katika mataifa mengine ama ni viongozi kutoka mataifa mengine kuja nchini Kenya, kama zina manufaa ya kimaendeleo ama ni za kujinufaisha kisiasa. Hayo yote ni mwendo wa saa 12 kwenye jukwaa la KTN. Kufikia hapo sina la ziada, natamatisha taarifa za leo mashinani, lakini hivi punde nitarejea na taarifa za yanayojiri. Usiende mbali.